Welcome back once again to Danyz Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. As we speak right now, things are now getting more worse amid the Gen Z nationwide protests in the Republic of Kenya that kicked off earlier today in the morning, whereby as we speak right now, some of the goons that were hired to go and disrupt peaceful nationwide protest of the Gen Zs are now burning UDA offices.
Na bado wanaingia huko ndani.
Wanataka
Sasa hii gate ndo wanataka watoe sasa. Hii gate ndo inasumbua, wanataka
And beside that one, you can't believe that some of the police officers that were deployed to cover the Gen Z national protest in Kenya are now busy watching as goons are looting people's property. Instead of defending Kenyans' property to be looted, they are watching as goons are destroying people's property. Then later on, you will add Murkomen saying that, oh, Gachagua ndiye organized goons, oh, mara nini. Yet, instead of these police officers protecting the properties of Kenyan citizens, they are watching as those properties are being looted so that later on they can find a way of accusing Rigathi Gachagua for deploying goons.
Waporaji au kuzuia hali hiyo ya uhalifu. Ni jambo ambalo lilitushtua sana, kwa sababu ni jambo la kutamausha sana. Inakuwaje wananchi wanaporwa na polisi wamekaa tu? Hivi sasa maafisa wa polisi ambao wamevaa sare za kawaida wamefika kwa mpigo sana, wamefika hapa na wanalipua mabastola tofauti tofauti na kujaribu kuwatawanya hawa vijana. Hawa ni maafisa wa polisi, nambari za usajili za zile pikipiki zimefunikwa. Maafisa wenyewe pia wamejificha, wamejificha uso na wamejificha kabisa, huwezi hata wajua ni akina nani. Na wamefika hapa na kuanza kukabiliana na makundi ya vijana ambayo yalikuwa hapa eneo la Githurai 45 ambalo ni eneo limegeuka na kuwa eneo la hatari kwa usalama hivi sasa, kwa sababu watu tayari wanaporwa. Kuna maeneo ya maduka ambayo yanavamiwa na vurugu inaanza kushuhudiwa eneo hili. Maafisa hao walikuwa hapa awali na kujaribu kuwatawanya wale vijana ambao walikuwa wamefunga barabara na kuwasha moto katikati mwa barabara, na pia maafisa hao walipotoweka na kwenda maeneo tofauti, makundi ya vijana yalianza kufunga barabara na yakaanza kuwapora watu. Kuna mwananchi mmoja hapa ambaye awali alikuwa amepora simu, tukajaribu kusema naye lakini akakataa, akasema hata hakuna vile tunaweza msaidia kwa sababu tayari yeye ni mwathiriwa.
Na sasa hivi polisi wameingia ingia maeneo tofauti kujaribu kukimbizana na wale vijana ambao wanaaminika kuwa ni wahalifu, wakijaribu tu kuwafuatafuata waone kama wataweza kuwakamata wale washukiwa ambao wameopora watu maeneo haya ya Githurai 45. Nimrod, awali nilivyotaja, cha kustaajabisha sana, maafisa ambao walikuwa hapa, maafisa wa kukabiliana na vurugu ambao walikuwa wamevalia sare rasmi za kikazi, walikuwa tu wamekaa kwenye vibanda wametulia na wananchi wakiporwa. Hilo ni jambo ambalo linatia doa sana juhudi za serikali kutimiza usalama eneo hili. Iwapo mpiga picha wangu tu anaweza pia kuonyesha jinsi nilivyokueleza kwamba yale makundi ya polisi ambao wamevalia valia zile nguo za kawaida bado wanapiga piga darubini hapa, vitoa machozi vinapigwa, na pia kuna baadhi ya polisi ambao wanatumia risasi za bastola kujaribu kuwafuata wale vijana ambao wameingia maeneo tofauti ya hapa Githurai na kufunga funga na kuharibu mali. Awali pia tuliweza kutembea maeneo ya Ruiru, tumetembea maeneo ya Allsopps, tumetembea maeneo ya Kasarani, tumetembea maeneo tofauti. Ndio ule kijana ambaye aliiba simu anafuatwa pale, lakini kijana ni kama amekaza mwendo na amemlemea ule afisa. Ndio ule kijana mwenyewe anakamatwa. Ule kijana aliweza kumulikwa na kamera zetu akijaribu kumpora mtu hapa awali, na ndio ile amejaribu kukimbizana na afisa wa polisi ambaye amevalia tu zile nguo za kawaida, lakini ni kama yule polisi amelemewa kwa mbio. Sasa hivi tu polisi wanajaribu kukabiliana na hawa vijana hapa, na pia kumwarifu tu mtazamaji ni kwamba barabara ya Roysambu tayari imefungwa na wale vijana ambao walikuwa wamezua vurugu na wakaanza kurusha magari ambayo yalikuwa yakipita katika barabara hii ya Thika Road, wakirusha yale magari mawe na pia wakijaribu kuwavamia maafisa wa polisi. Barabara ile ya Thika Road maeneo ya Roysambu, hawa vijana pia wameweka mawe katikati ya barabara na kuifunga ile barabara isiweze kupitika. Awali tulipokuwa hapo, polisi walikuwa wameanza juhudi za kujaribu kutoa yale mawe barabarani. Na hapa Githurai naona tu ni mlio wa risasi unatawala anga, na polisi wanaendelea kukabiliana na vijana ambao walikuwa wamefika katika eneo hili na kuleta rabsha, kufunga barabara na kuanza kuwapora watu. Sasa hivi tu ndio picha za moja kwa moja kutoka maeneo haya, lakini tu jambo ambalo wakuu wa polisi eneo hili yafaa waangazie ni je, inakuwaje wananchi ambao wanaenda shughuli zao za kawaida wanaporwa tu mbele ya maafisa wa polisi ambao wamevaa sare? Ni jambo ambalo linatia doa juhudi zao hizo za kukabiliana na visa.
Why? Those are state goons. How can you watch a Kenyan citizen property being looted, yet you are a Kenyan officer? What is your work?
Mama Eric.
Okay. Kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Mimi ni mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice. Tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini ni yeye aliuawa na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya. Niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini ndiye yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali. Leo tafadhali usitupee tear gas ile tulikula last year. Tafadhali. Hii age yetu sio ya kukimbia na kurukaruka kwa barabara. Hapa sijakuja kuruka na sijakuja, niko na uchungu. Tafadhali.
Then baadaye utasikia, oh, Gachagua is the person that is behind all these goons. Oh, mara nini. I want you to watch this video, my great viewers. That is what is happening amid the Gen Z national protest that kicked off earlier today in the morning. Then jioni utasikia wa Murkomen akiita press conference. Oh, Gachagua ndiye alileta goons. Oh, nani nani ndiye alileta goons. Utawasikia, wacha ifike jioni ama kesho. They will have a press conference accusing Rigathi Gachagua for sponsoring goons. Yet Gachagua did not even go to that protest. Ama alienda? If you saw Rigathi Gachagua protesting, kindly let me know. Kama ulimuona. Eh?
Well, I totally don't know what is happening in this country of Kenya. Yani the police officers, you people, you are being deployed to cool down the anger of the Gen Zs, to protect Kenyan citizens, instead of doing, and also to protect Kenyans' property. Instead of doing that one, you are watching goons as goons are looting people's property. Hey. Then baadaye utasikia Rigathi Gachagua akiwa accused ati oh, Gachagua ndiye ana organize goons, oh, Gachagua ndiye anafanya nini. Yet yesterday Gachagua himself warned the Gen Zs that please don't go to the street to protest, because Gachagua did not want another people, another bloodshed or another Kenyan citizen to be killed. But you see now what is happening. Just imagine that police officers are watching goons while goons are looting people's property. What are they trying to tell Kenyans? Tuseme tu kweli, ni nini wajaribu kutuonyesha? So that is what is happening as we speak right now amid the Gen Z national protest in Kenya, whereby I just wanted to let you know or to give you update concerning to what is officially happening in Nairobi CBD amid the Gen Z nationwide protest. Thank you so much, and may God bless you, ladies and gentlemen, for taking your time to listen to our analysis concerning to what is happening in Nairobi CBD amid the Gen Z nationwide protest. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Bye bye.